Yaani walikuwa waikuja, sisi tulikuwa tuna njaa sana. Tunagonga hii milango. Titi titi titi. Kuna nini? Ambamo ndo wakaanza kuja wakapiga manyanga pale, wakasema kuna jambo kubwa, kuna pembe kubwa hiyo inaweka watoto misukue. Kani nilikuwa na miaka kama 7 hivi nilikuwa naanza kujitambua. Mbona kunafanya hivi na tezo hivi?
Waliozaliwa wakaishi walipendwa na Mwenyezi Mungu. Waliozaliwa wakafariki walipendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Waliozaliwa wakaishi kwa mateso, shida na manyanyaso ni binadamu wenzao ambao walitamani waishi maisha hayo.
Afu tunapelekwa mashambani, tunatumikizwa, tunaima, tunaenda huko mashineni kuchukua mapumba, tunakuwa.
Ni baada ya kutembea umbali mrefu tumemkuta kijana ambaye alizaliwa na baada ya kuzaliwa akachukuliwa na wachawi.
Wanashangilia, wananipigia makofi, wanasema nyama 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 ya mtu nyama.
Huko alikoishi aliishi maisha ya shida, manyanyaso, mateso, lakini yote hayo ni matokeo ya binadamu wenzetu. Kitu gani ambacho kilitokea? Mambo gani ambayo yalitokea huko? Masuala gani ambayo yalikuwa yanaendelea? Tunaenda kumsikia wakati huo. Wengi mtaani wanapenda kuwaita kama zombi ama misukule, lakini huku kwetu tunapenda kuwaita watu wanaotumikishwa na wachawi. Hii ni baada ya rambaramba kupita mtaani na kumtoa, hivyo aliweza kuponea chupuchupu. Mengi yalimsibu, mengi yalimkumba, lakini Mungu ni mwema, leo hii yuko salama. Tunaenda kupiga naye story. Katege sikio lako umsikilize mwanzo mpaka mwisho. Kuwa nami Hospo TV kwenye huu mkasa mzito ambao pengine utaenda kukusisimua na kukufikirisha mara mia kwamba dunia tunayoishi ni dunia ya binadamu ambao wanapenda kuteka nafsi za wenzao, wanapenda kuchukua nafsi za wenzao na wanapenda kula nyama za wenzao. Itakushangaza. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Hospo TV ndani ya Hospo TV. Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Baada ya kutoka kule, sasa hivi maisha unayaonaje?
Anashukuru maisha ni mazuri, ninaona wanadamu wanaishi vizuri, wanakuwa chakula kizuri, ya sio kama kule. Kule tulikuwa tunateseka, tunahangaika, tunaima mashamba ya watu, tunatumikishwa, tunakuwa nyama za watu.
Mlikuwa mna maanake mnaishi maisha, yani mlikuwa mnaishi maisha ambayo hauyaoni huku sasa hivi.
Ndio.
Napenda nifahamu, ulienda kule ukiwa na miaka mingapi, labda kama una kumbukumbu?
Nilikuwa na miaka 3. Nilikuwa mtoto mdogo kisanga, nilibeba mgongoni, nilikuwa mtoto wa kubeba mgongoni, ndio nikaenda kule, nikatumikishwa, tunatumikishwa, tunaima mashamba ya watu.
Nataka nifahamu kitu.
Ndio.
Ulianza kuelewa kama upo kule ukiwa na miaka mingapi? Yani huku umesha chukuliwa ukiwa na miaka 3, lakini ulikuwa bado mdogo sana. Maanake ulipofika kule ukakua ukakua ukakua, ulielewa kama haya mazingira niliyopo sio yenyewe? Ulijitambua hilo?
Nilikuwa najitambua, yani kidogo kitu nakuja na kutoka, yani nilikuwa na miaka kama 7 hivi nilikuwa naanza kujitambua. Mbona kunafanya hivi na tezwa hivi? Kuna nini? Nani mkombozi wangu? Nilikuwa sijajua mkombozi wangu ni nani. Sawa, nikawa ngasikia tu wanapiga manyanga pale kwa yule mama.
Na hapo hapo nataka tuende taratibu. Mtazamaji, samahani, utaona kama anakukatisha. Napenda huu mkasa ni mzito kidogo, kwa hiyo napenda tuende taratibu, lakini pia tupate mkasa mzima, tuelewe namna ambavyo ilikuwa na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo usione kama nakukatisha, lakini kuwa na mimi tu ili uweze kuelewa. Aliyokuchukua alikuwa ni nani? Ni mama ambaye ni ndugu yako, ambaye ni wa mtaani tu, mchawi, mshirikina, au alikuwa ni nani? Labda baada ya kutoka sasa hivi umegundua hilo.
Nilikuwa ni bibi tu mpita njia ambayo ni bibi ambayo sijamjua. Nilikuwa hapo tu babani, nikamkuta tu ana kitu mkononi, nikamuomba ndio ainipatia, nikaa kile kitu.
Ulimwomba nini?
Nikamwomba andazi, ainipatia. Maana andazi nilivyokuwa jioni ni ya nasikia akanitokea, akawa ananiita. Nikaamka nikamfuata, nilivyomfuata nikaenda kwake.
Kwake akaniingiza chumba ambazo nikakuta watoto wenzangu, vijana wenzangu ni wengi. Sawa, nilivyokuta vijana wenzangu ni wengi, na mimi pia nikaingia, naingia huku kuna nini? Si yeye vijana wanashangilia, wananipigia makofi, wanasema nyama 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 ya mtu nyama. Nikasema huku kuna nini? Wanasema nini? Mbona sielewi? Huu jambo gani hii huu mama? Maana nikakaa vile nikafaida masanda kama hivi na natumikiwa usiku ukifika tunaenda kwa mapoi mashamba ya watu tunaima. Lakini Mungu sio Asumani, yani akaja tu amba amba akapiga manye.
Sawa. Yeah. Nataka kufahamu kabla haujatolewa na hawa rambaramba ambao walipita mtaani. Maisha ya kule yalikuwaje? Yaani mlikuwa mnaishije nyie kama watu mliochukuliwa na huyo bibi? Mlikuwa mnaishi maisha gani?
Na siku tulikuwa tunaishi maisha magumu ambayo kunyanyaswa kama hivi, tunapigwa hivi, tunachoma moto, tunaikwa ama kama hizi
Kameramani waoneshe hapo, nyanyua kidogo mkono.
kama hivi, tulikuwa tunapigwa, tunachoma moto kama hivi, tunawekwa ama, tunaweka ama kama hivi, ndugu yangu, hivi ndio tulikuwa tunapigwa sana, afu tunapelekwa mashambani, tunatumikizwa, tunaima, tunaenda huko mashineni kuchukua mapumba, tunakuwa.
Unaona. Hapo hapo. Kipindi mnapigwa mkiwa mmekosea kosa gani?
Tukipigwa je, hatuna makosa, tunatupigwa tunaenda makazini, tunapigwa tunaenda makazini, kama vile ni kutumwa fulani hivi, utumwa hivi, kama mpo kijeshi mnakamata na mapolisi, hii hamna itia, mnapigwa fimbo fimbo fimbo, na wewe unaenda kikazi. Naambia hapo ndio kazi utakao ufanye kijana, sawa? Ndio mkuu.
Sawa. Ulianza kupelekwa kazini ukiwa na miaka hiyo hiyo mitatu au walisubiri ukue kidogo ndo wakaanza kukupeleka makazini?
Kwa NCB ni kuwekue niwe mkubwa kidogo kama miaka 5 hivi, kama vile nijue kutembea, ndio.
Ndo ukaanza kupelekwa huko.
Ndio huko nikapelekwa.
Sawa. Huu wakati ambao ulikuwa haujawa umetosha kwenda kufanya kazi, hii miaka minne, yani huu mwaka mmoja huu, ulikuwa unaishije kama mtoto ukiwa kule?
Nilikuwa naishi tu, wazangu wananichukua kama vile imoti, wananitumia, napelekwa hivi, napelekwa hivi, ndio.
Sawa. Mashamba mlikuwa mnalima muda gani? Mchana ama usiku?
Tulikuwa tunaima usiku, sio mchana, usiku tunarudi asubuhi.
Sawa. Umesema mlikuwa mnakula pumba. Pumba inakuwa imepikwa au inakuwaje kuwaje? Yaani inakuwa pumba ipo kwenye hali gani? Hiyo pumba ambayo nyinyi mlikuwa mnakula.
Pumba haipikwi, pumba ile mbichi ambayo ipo mashineni, tunasukua, tunaiweka mdomoni papa, alafu tunakuwa. Mwingine mpaka anatoka. Ndio.
Ulikuwa unajisikiaje wakati unakula pumba? Yaani ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unaona sawa tu kwamba ni chakula kama vyakula vingine kama ulivyo ugali, au kuna namna ulikuwa unajisikia wakati unakula hizo pumba?
Nilikuwa najisikia vibaya, lakini sema ukiwepo kuwe, lazima ujisikie vizuri sababu ndio chakula cha kuwe. Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana. Mpaka nikuja hapa duniani kutolewa, naona nakuja kuwa maisha mazuri. Na nakuja kuwa chakula kizuri. Nakumbuka na rafiki zangu wananifuata kama hivyo wananioji. Nafurahi sana kuwepo na nyie. Msinitenge ndugu zangu.
Unalikumbuka jina lako labda?
Jina langu naikumbuka ndio.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sanjo.
Sawa. Kwa tafsiri hiyo hujaenda shule kabisa. Hujasoma chochote.
Ndio sijasoma, sijui kusoma na sijui kuandika. Ndio. Na pia napenda elimu, napenda kuwa kusoma. Hiya nawashauri wazazi, ushauri sio mzuri. Kuoga watu mkiwateza watu sio vizuri. Mungu katuumba na Mungu katuleta duniani tuishi kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anajua nimpe nini mtoto, nimpe kitu gani. Sio ushauri, ushauri wa kusaidia. Unaweza kuona mtoto mdogo na mikiusha ushauri. Wewe ushauri wenyewe hauji kudumu. Tubadilike, tumpende Yesu Kristo. Mimi nampenda Mungu kuanzia leo. Na wachukua baba alikuja kuniokoa. Nampenda Mwenyezi Mungu hadi sasa hivi naenda kanisani, naokoka na mtubu Mungu.
Nakumbuka kila Jumapili mnaambiwa nendeni kanisani, na kila Jumamosi twende kanisani ya Sabato, kila juma ngapi twende msikitini kumkumbuka Bwana Mungu wetu, ambao Mungu wetu ndio aliyotuumba kuliko kuya kwenda kumuomba Mungu mtu mwenzenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu eti mwanadamu mwenzangu, namuomba yeye, namuia shida zangu, namuomba, naomba nisamehe yeye kama yeye. Kumbe yeye sio Yesu au sio Mungu. Mungu ipo juu ya mbinguni, Yesu ipo juu mbinguni, hatujamwahi kumuona na siji uji kumuona.
Amina.
Ndiyo hivyo.
Wakati upo kwenye hicho chumba ambacho ulikuwa na wenzako mmechukuliwa, ulikuwa unatamani siku moja kuja kutoka? Yaani kwamba ulikuwa unatamani, ulikuwa unajua kama kuna maisha mengine ya nje na ulikuwa unatamani siku moja kuja kutoka humu ndani ambapo mlikuwa mnaishi?
Nikuwepo sijui ya miujiza tu ndio nikaja kupata fahamu kama kuna maisha nje. Nilikuwa natamani sasa kutoka, sababu tulikuwa tunatoka usiku tunarudi asubuhi, usiku tunarudi asubuhi, yani kama vile mtu hatujitambui yani.
Ulitolewaje hiyo siku unavyokumbuka? Ilikuwaje kuwaje mpaka lambalamba wakaja mpaka wakawatoa nyie? Hiyo siku ilikuwaje kuwaje? Labda bibi alikosea utaratibu wenu, au labda aliwanyima chakula mkawa mnataka kubomoa milango, au alifanya nini? Yaani kitu gani kilipelekea mpaka ukapata bahati ya kutoka mpaka leo hii tunakuona hapa?
Haikuwa kama hivi, yani waikuja, sisi tulikuwa tuna njaa sana, tunagonga hii milango titi titi, kuna nini? Ambamo ndo wakaanza kuja wakapiga manyanga pale, wakasema hapo kuna jambo kubwa, kuna pembe kubwa hiyo inaweka watoto misukue. Kwa hiyo ndo tukatoka, ndo bahati mbaya nikaja kutolewa, nikashukuru sana kutolewa hivyo. Kwa hiyo miziki miango hiyo fungua mwango mnuno mingi sana ndo ukafungu ambamba ndo akatoa akachimba yeye chini akatoa pembe, ndo sisi tukatoka. Hiyo pembe hivyo tolewa na sisi tukafanyaje? Tunatoka tunakuwa wanadamu wazuri. Ndio
Huko mlikuwa labda utaratibu wa kuvaa nguo ndo hizi hizi tu mlikuwa mnavaa, ama mlikuwa mnakaa uchi, au mlikuwa mnakuaje kuaje kwenye mavazi, kuje kuoga, kwenye kunawa labda?
tulikuwa tunanao ushi, hatuvai manguo.
Yaani
Tulikuwa tunanao tunavaa, hatuvai nguo, tunaoga uchi wa mnyama. Yaani kwa mfano hii haya mafanzi tunayaondoa, kwa mfano tunaondoa hivi, tunaoga kama hii, kama hivi, unaona anavyo oga, tunavaa usiku, tunavaa hivi, tuna juu ya miti kama hapa ndio nyumba yangu hiyo mnavyoiona, hii ndio nyumba yangu.
msiondoe sasa. Kameramani asiondoe.
Tulikuwa tunaa humu, jioni tunapikwa, tunaamka, tunaenda makazini.
Sawa sawa. Mlitoka wangapi siku hiyo ambayo Lambalamba alikuja?
Tulitoka watoto 21, wengine wanakaa Morogoro, wengine wanakaa Tanga, wengine wanakaa wapi wapi wapi, vijiji mbalimbali, mpaka vingine sivijui na wengine wasiwajui, mpaka hiyo siwezi kuwafahamu. Ndio,
Kwa hiyo mlitoka watu 21.
ndio.
Sawa. Nikikuangalia wewe umekaa kule miaka mingi, na mara nyingi tunaambiwa mtu akiwa kule huwa wanakatwa ulimi, lakini wewe naona kama ulimi wako haukubahatika kukata, licha kuwa unaongea hivyo kama bado mtoto, yani unaongea kwa shida. Au ulikatwa, yani ni nini yani? Uliwezaje kwenye swala hilo la ulimi mpaka sasa hivi uko hivi ambavyo upo?
Nashukuru sana kwa kunioji hivyo. Nilivyozaliwa nilikuwa na viumi viwili, nienda kukata utotoni, ambao naongea hivi kitotototo. Sijapenda kuwa niongee kitotototo hivi. Nipenda nizaliwe mzima. Bahati mbaya mamangu mdogo naye alinidondoshaga. Alivyonidondoshaga nikafunjika mguu, mbavu na mikono. Damu na bongo ukajichanganya. Muda mwingine kama vile dishi fulani inaumba, inasika, inaasia. Sijapenda kuwa hivi, nilizaliwa mzima na kiti mama. Nilivyodondoshwa ndio hivyo tu vitu hivyo vikaingia. Nashukuru sana, napenda kuwa hivi, yani napenda sanaa, naipenda sanaa, naipenda, napenda vitu vingi sana kwenu nyinyi jamii, napenda sana mniangalie.
Okay, sawa.
Ndio.
Sawa. Wachawi ni watu ambao wanapenda kutumikisha wenzao, na kwa namna ambavyo walikuchukua walikutumikisha kama yani kimanyanyaso, yani wanakutumikisha bila maslahi.
Ndio.
Huyo bibi leo hii ambaye alikuchukua, ukimuona Wewe unamuonaje na unatamani afanyiwe kitu gani?
Napenda ni asoma hata moto aunguzwe tu. Sipendi aonekane hapa duniani. Sababu mama mbibi mbaya sana duniani. Msiwaangalie kina bibi. Yeye nchi hawataki na hawataki na washukia katika maisha haya. Na washukia sana sana sana. Yeye na mimi nampenda Mungu, yani awaunguze hata wakiendeka huko, wakaenda wakaingize kwenye ile alama ya moto. Ndio.
Sawa. Sasa hivi unajishughulisha na nini toka ulivyotoka au bado hujapona vizuri?
Sasa hivi nishapona vizuri, lakini najihusisha na kazi yangu kumwaga takataka kama mfanyakazi mdogo mdogo, kumwaga uchafu. Nikipewa isha kufagia baa nafagia, nikipewa kazi fulani bana tunashusha mizigo tunashusha, tukipewa hivi bana twende hivi tutembee, tunatembea, tunakunywa, tunaenjoy na wenzangu nafurahi. Ndio hivyo nakaa na wenzangu tunacheza mpira, tunacheza drafti kama vyote, tunapiga story kama hivi nilivyopiga story na wewe ulivyotokea huko sikujui na mimi unijui. Mungu atumani katueta tukaja kufahamiana hapa Tangani.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 25.
Okay. Ushawahi kukutana na mwanamke labda?
Kukutana na mwanamke ndio nishawahi kukutana naye, nimpenda na ninampenda juu ushahidi. Na
Yaani ulikutana naye kwa maana ya ulishawahi kulala naye?
kwa naye ndio niwahi kwa naye, yeye ndio ama baa meli tu naingia na kutoka sijai naye mpaka asubuhi. Unajua kuna mapenzi aina mbili. Unaweza kumpenda mwanamke anakuja getoni kwako, una naye mpaka asubuhi, anakupete, anapandikia hadi maji, anakufua nguo. Unaweza kumuenda kuoa, wewe ni mchumba utakuja kumuoa, mnazaa hadi watoto. Hiya ndugu zangu niwaambieni kitu cha ukweli kabisa katika jamii ambao mkae mjue. Kuoa mwanamke wowote ana dini. Mwanaume ndio usimame na dini. Unaweza kuoa mwanamke wa Kiislamu unakuja kuambiwa huyu kata mwanamke wa Kiislamu anaambiwa usioe na mwanaume wa Kikristo, au sababu mwanaume wa Kikristo akikuoa ndio utaenda kuwa nguruwe, utaenda kuwa titimoto. Hapana, imani yako haiwezi kuwa. Lakini unakuta mwanamke wa Kikristo unakuja kuambiwa unaolewa na mwanamke wa Kiislamu, mwanaume wa Kiislamu. Alafu unaambiwa na zako usioe mwanangu na mtoto wa Kiislamu, ukifo usiku sijui unachukua hivyo hivyo. Hapana, wewe ni madini ni dini, mapenzi ya watu msiingie, sababu
Sahihi. Nadhani wanaelewa vizuri watazamaji. Umesema huwa unachukua tu Baba Ahmed unaenda kulala nao na vitu vingine. Kwa maana hiyo huwa unanunua wanawake.
Ndio nanunua. Kimi sipendi ni mabaa medi, siwapendi sana. Napenda watoto wenzangu wa mtaani au watoto wa nyumbani wengine. Hii nikimpenda hata mmoja nikae naye, hata huyo akiwa ananichuna tu na shida ya kuwa sina, nampa yeye sabuni sina, nampa. Ipo siku mwenyewe pia moyo wangu pia nafuata, nikikaa naye hivi napiga naye story kwa pale na enjoy sana. Najua mke wangu yeye una enjoy, mimi nakuwa misi bana, hata kesho njoo basi nini, nakuja basi na naondoka. Ya hiyo kuingia na kutoka inaitwa kuna magonjwa ambayo yatakuja kujitokeza, ukimwi, sawa, UTI, yani vitu magonjwa mengi yapo kwa wanawake. Unaweza kuwa na mwanamke huyu unajua ni mzuri, una naye vizuri, baadaye anakupa magonjwa na anakupa ukimwi, anakupa UTI, yani.
Sawa sawa. Unapitia changamoto gani unapokutana na wanawake kulingana na hali ambayo unayo sasa hivi, hivi ambavyo huyo bibi alikuchukua na amekutengeneza na umekuwa hivi ulivyo? Unakutana na changamoto gani pale ambapo mwanamke unamtaka kimahusiano?
Changamoto nazipata vivi, kwa mfano ananiambia mimi ni chizi, hawezi kuwa na mimi, sababu akiwa na mimi ananiona kama vile na msaiza fulani hivi, anatoka na yani ulimi wangu ni mzito kutamka maneno ni yeye vizuri, na msaiza yani pia anatoka na anatembea na sisi kabisa, iwe sehemu wa kikundi anatembea naye iwe sisi kabisa jamani.
Unamdhalilisha.
Uone uwe pe Fatuma anatembea na sisi kweli. Wewe naye unatuaibu na sehemu gani nakuwa na shemeji yangu sisi. Angalia na anatembea na wewe sisi, hata kama dada kwa mtaani unaonekana. Watu wazima wapo ya. Ndio huyo akumbuke huyo sisi ndio ana hela kuliko uwe mtu mzima anaweza kukuoa na kunyanyaza au anaweza kuwa mtu wako akupe ya sai. Hiyo sisi anamwaga uchafu, anakuhudumia wewe, anakupa ya sai, anakupa ya sabuni, lakini hujui imani yake iwe sisi anakupendaje na wewe mzima anakupendaje. Mungu ndio anajua. Unajua mtu Mungu ndio mkubwa kila jambo.
Kwa maana yake wanawake wanakukataa kwa sababu Wanakuona wewe kama chizi, lakini pia mwanamke anaweza akakupenda, lakini mashoga zake ama marafiki zake wanamsemea vibaya.
Wanamwangia. Ndio wanamsemea vibaya. Kwa nini utembee na iwe pale? Hivi unajisikiaje ukitembea na mzee? Kwa mfano mimi hapa sijui kuongea vizuri. Wewe mwenzangu ndio unajua kuongea vizuri. Kwa nini usitembee na wewe pesa star, angalia nguo anavyovaa nzuri, angalia anavyopendeza, anaoga. Wewe mtu mwenyewe unatembea naye mtu mwenyewe sizi kuoga mwezi hadi mwezi, unaona? Kama vile anaangalia, kumbe mimi naumia ndani mwangu. Anaweza kuzungumza na maana ndio tai ya kuliko hata mimi. Sababu mwisho wa siku mimi hata nikienda sehemu namkuta yeye ana njaa, hana hela, mimi namsaidia, namwambia dada yangu na maisha baada. Yeye niwaambie ni
Okay, sawa. Nakusikiliza, story bado ni ndefu mtazamaji, napenda
endea. Sababu nikwambia ni sasa nadanganya, bali naendea sababu sina mwanamke mmoja, sina mwanamke aliyonipenda kindati. Yeye nikimpata mwanamke wa kila siku ndo nitaacha.
kwa tafsiri wewe unataka mwanamke ambaye utakuwa unalala naye kila siku.
Ili nipate mtoto, niitwe baba aitwe mama. Ndio huyo nitakuja kumuoa maisha yangu. Lakini watazamaji, naomba mnipe nafasi kidogo nizungumze cha moyoni mwangu.
Sawa sawa.
Kama
Huko tunafika. Ukiangalia hayo makovu ambayo ulikuwa unapigwa yanakukumbusha nini? Na baada ya kukumbuka unafikiria kitu gani?
anafikia ndio hivyo changamoto tu, nitafanyaje? Sababu hivi ni mwenyewe muda mwingine nilikuwa najinata mwenyewe, ndio kipigo changu cha kujinata ni kama hivi.
Au usijing'ate sasa. Usijing'ate.
Unaona kama hivi najinata, nikipigwa na mtu najinata. Sipendi kuwa hivi, hiyo yote ni ugonjwa tu, nawaambieni kwa hiyo watazamaji. Iya Mungu yupo tu. Iya napenda hii ujumbe wangu ufike hadi kwa Mama Samia, anibebe mimi mtoto wake kama mwana,
Akubebe sawa. Kwenye kukubeba hapo unatamani akusaidie kitu gani?
anisaidie fedha, nibadilike, ninunue nguo nzuri, nipendeze, nipendwe, nijenge nyumba nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata akitumia sehemu Bwana akimpata kimbii tu, ili itanibeba kama ndio mbunge wangu ataniletea, na pia watu wote wa serikali. Najua chama ni cha kwetu sisi
Sawa sawa, hapo hapo. Tunaendelea kupiga story na ndugu yangu hapa, utaenda kumuelewa na utaenda kumsikia. Kwa hiyo kiufupi, kwa sababu kiujumla mimi nimekwambia na watazamaji wengi na watazamaji wangu wapo mataifa tofauti tofauti. Kiufupi, wewe msaada wako ni upi unaohitaji sasa hivi?
msaada wangu nipate chombo cha kumwagia takataka, kwa mfano toi hii ya kupambania mwenyewe, kukusanyia uchafu wangu naenda kutupa tena, nipate vitu antoi cha kumwagia takataka, nipate na vitu nguo za kuvaa mimi za kubadilisha.
Okay.
Sasa sina nguo, yani wafiki zangu kwa mfano hivi nikikuja kwako ukiniambia bana shika hii nguo, ukininunulia nguo napokea na sukuu, afu ukinibadilisha naoga, ukiniambia fua nafua. Yani jamii, sababu kuja kuoga ndio kioo cha jamii, kupendeza ndio kioo cha jamii. Unaweza kuwa msafi mwanamke hakupendi sababu ni uchafu wako. Unaweza kuwa mzuri mwanamke anakupenda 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 mpaka anaoza. Hata ukopo ni sisi mwili, mbona unaoga wewe sisi gani? Aamini wewe kama ni sisi. Sawa? Sababu ni mzuri, unapiga viatu vizuri, unapendeza vizuri, unaoga vizuri, unatakata vizuri, una enjoy vizuri.
Unaamini wewe ni chizi kweli kwa wanavyoongea?
Mimi sio sisi, sababu sisi gani anaongea vitu vya point. Unakumbuka sisi ninavyojua sisi anaokota makopo. Sawa? Sisi anakuwa chakula cha mjani. Hivi sisi anatafuta hela, anaenda kuwa chakula. Sisi anaona mwanamke, anajua madanga. Sisi anajua hii ni baa, nikiingia ninunue soda ninywe. Huyo sio sisi. Hii ni matatizo ya utotoni.
Sawa. Tumejifunza vingi, tumeelewa vingi mtazamaji wangu. Kama una swali sehemu ya comment section hakikisha unaweka maoni yako, lakini pia nikukumbushe kwa mara nyingine, kama hujasubscribe utapishana mikasa na updates zangu nyingi ambazo mara zote nitakuwa nakuwekea. Kwa kumalizia malizia, unahisi kipi unatamani kuambia Watanzania na dunia kwa ujumla?
Asante. Tanzania jumuiya na dunia, nipende kuwa niwaambie.
Hapo tumeweza kuelewa ni kitu gani ambacho anazungumza, ni kitu gani ambacho anakisadiki. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, nikukumbushe hakikisha umesubscribe kupata updates kama hizi, na kupenda na nikutakia wakati mwema. Chao na bye bye.